Msingi sana kwenye kitabu cha pili ukurasa wa 5, ambapo ni jambo la nne, anasema wananchi wengi wanataka serikali ya Magufuli iwajibike. Nadhani hapa tafsiri ya watu takriban 60% ambao wanasema limwajibishe rais kwa matumizi ya fedha za umma ni kwamba wanamkumbusha rais kwamba hazina sio wallet yake, kwamba anapanga noti gani za 10,000 zikae wapi na mpe nini. Kwa hiyo nadhani hili ni suala la msingi sana kwamba wananchi wanafahamu kwamba dhamana yao iko kwa wabunge wao. Kwa hiyo ni vizuri akaheshimu dhamana na kwamba Tanzania sio kampuni, limited company, kwamba yeye ndio mwenye hisa nyingi na Watanzania sisi ni wajakazi katika kampuni hiyo. Anatakiwa kukumbuka kwamba wabunge wanatuwakilisha sisi, na hivyo matumizi ya makusanyo ya jasho letu ni vizuri yakaamuliwa na wawakilishi wetu. Hilo ni swala la kwanza ambalo la msingi sana. Lakini swala la pili katika jambo hili hili la nne ni kwamba wanataka bunge lihakikishe kwamba anawapa taarifa za matumizi yao. Hapa namkumbusha Watanzania kwamba ile 1.5 trillion bado wanaikumbuka, wangependa kupata hesabu yake kwa sababu hizi ni hela nyingi sana. Kwa hiyo nadhani hizi takwimu ziturudishe sisi kwamba kuelewa kwamba rais hayuko juu ya sheria, kwa hiyo anapaswa kuheshimu sheria, na 78% inamkumbusha kwamba yeye sio zaidi ya sheria, aheshimu sheria. Ninakuja kwenye swala jingine. Nadhani hapa tumeangalia sana swala la maandamano bila kuzisoma hizi namba kwa undani. 21% wanasema kwamba yale maandamano yangetokea tungeandamana. Hao ni watu milioni 10. Maana yake ni kwamba wakiamua Watanzania hakuna wa kuwazuia. Kwa hiyo tujifunze, tusiwapeleke Watanzania kwenye maandamano, kwa sababu hata mkileta vyombo vya kukodi vya ulinzi kutoka nchi yetu jirani pendwa, hatutaweza kukabiliana Watanzania milioni 10 watakaokuwa wameamua kuandamana. Tutafute mbinu mbadala. Lakini suala la tatu ambalo ni la msingi sana ni kwamba ningependa tuweza ifanye utafiti zaidi, sio tu kwenye maandamano. Kumekuwa na suala la kuzima uhuru wa wanazuoni katika kujieleza. Mimi natoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumeandaa kongamano wiki iliyopita, lakini tumenyimwa kujadili mustakabali wa rasilimali, sio kwa sababu tumealika viongozi wa siasa tu, kwa sababu tumealika viongozi na wawakilishi wa wananchi kutoka chama tawala, lakini wanaoonekana hawana mrengo wa chama tawala. Kwa hiyo nadhani ni fursa sasa ya kuangalia ni madhara gani tunapata kwa kuzuia wananchi, hasa wanazuoni, kujadili tafiti kama hizi, na madhara ambayo unawapelekea wanazuoni kushindwa kutoa tafiti zao hadharani kwa wananchi. Kwa hiyo nadhani tuende mbele zaidi, badala ya kuzungumzia maandamano tuangalie makongamano. Je, madarasa yetu sisi walimu tunafundisha vipi? Kwa sababu tumekuwa na nyoka wengi darasani kiasi kwamba kila unaloliongea linafikishwa usalama hapo hapo. Sasa ni kwa kiasi gani tutaendelea kudanganya wanafunzi wetu katika elimu ya juu ili tulale vitandani kwetu kwa amani, na madhara yake yatakuwa yapi pale ambapo hatufundishi critical thinking kwa wanafunzi wetu, vijana wetu, hasa katika siasa za ushindani na uchumi wa ushindani katika jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na dunia. Lakini tunajisifu kwamba tunakwenda mbele, tunakwenda mbele kwa kurudi nyuma. Asante.
Asante sana Dr. Vicensia. Sasa tupeleke microphone kwa Fatma. Yamezungumzwa mambo mengi sana ya kisheria hapa. Tunahojiwa sheria ipi, sheria ipi. Hebu karibu, labda utaweza kufafanua.
Asante sana. Sasa nataka kuanza kwenye, nafikiri suala la muhimu ni suala la maana ya uchochezi, kwa sababu hilo suala limeguswa.